Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya kukamilisha mzunguko wa kwanza, Dar es Salaam Young Africans wakiwa ni vinara na pointi zao 39, sasa wamebakiwa na mechi 6 tu ugenini na 4 wanatarajia kuzicheza nje ya jiji la Dar es Salaam. Katika mechi 15 mzunguko wa kwanza, Dar es Salaam Young Africans ilicheza mechi 9 ugenini na nyumbani ilicheza mechi 6 tu, huku ikishinda mechi 12, sare 3, wakifanikiwa kufunga jumla ya mabao 25. Mzunguko wa pili, Dar es Salaam Young Africans itacheza michezo 6 ugenini na 9 ikiwa ni nyumbani, na michezo 4 tu itawalazimu Dar es Salaam Young Africans kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam kwenda kukipiga michezo yao hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League 2021-2022. Mechi hizo ni dhidi ya Geita Gold, Biashara United ya Mara, Mbeya City na Dodoma Jiji. Kati ya mechi hizo 6, mechi 2 zinatarajiwa kuchezwa ndani ya Dar es Salaam dhidi ya Ruvu Shooting na Azam FC, na upo uwezekano wa mechi hizo kuchezwa nje ya jiji la Dar es Salaam kama timu wenyeji wataweza kuomba kufanya hivyo. Na kocha mkuu Nasruddin Mohamed Nabi wa Dar es Salaam Young Africans, yeye amekidai kikosi chake kumpa pointi 3 katika kila mchezo ili kuweza kujihakikishia kunyakua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2021-2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.